Wiki hii katika Wito Wangu.
Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto 13. Sio siku hizi sio wanasema nataka watoto.
Siku hizi hapana.
Mimi nikiwa darasa la pili nilipewa shamba na nyumba na babu yangu. Sasa watu wakasema huyu mtoto ataoa mapema sana huyu, kwa sababu ana kanyumba na shamba.
Aisee. Asha.
Yule padri pale nyuma atakuja kunifungia ndoa. Darasa zima likacheka, ni kitu gani padri gani ajage shule? Watu wakacheka tu ile. Lakini maneno yalibaki bwana. Wazazi wangu kwa kweli ni watu wa chini. Ni wakulima wa kawaida tu. Mamangu ni mkulima wa kawaida, baba yangu pia ni mkulima wa kawaida. Kuna wakati mwingine wadada wanakuchezea na nini na nini. Walikuwa wananitaga faza.
Father.
Faza. Au usikae karibu na mimi. Yaani sikuwa sipendi kukaa na wadada karibu yaani kaa kwa dawati jiukiwa.
Ehe. Unakaa upande wa pili wa dawati.
Unakuta wanaelekeza hata na unafikiri anataka kuelewa hesabu sasa unakuta hata anaangalia anakuchora tu faza.
Basi tu anakuangalia tu.
Hii faza mbona anajifanyaga yuko busy. Kuna wakati nilikuwa nikitembea, nilikuwa sipendi kuua wadudu. Niseme tu kweli, kwa mfano mimi tangu mwanzo ile nimepata akili, nimeanza kutumikia, wazazi wakaanza kunisifia sifia, faza faza. Hakuna siku nikaa chini nikasema nitaoa. Unafikiri kama mtu alikuwa anataka anapata kaela kidogo, wewe unafikiri atakupenda? Mimi bwana naona wito si wangu, naomba niende nyumbani. Jamaa anajitangaza mtakatifu. Mimi sijitangazi mtakatifu. Mimi ni personal tu, yani jinsi nilivyohisi kwa kweli. Ndio maana hata kuna wengine wanajiona kama wanastahili kuwa padre, lakini Mungu amekuacha sasa, amechagua mimi. Utafanyaje sasa?
Ndio.
Amekuacha wewe, si unajiona unachukua kuna waumini wengine wamekuja, sio wana PhD, wanakaa huko wanawahubiria, wanajiangalia, wanatikisa mguu.
Inawezekana najiona mimi dani nastahili.
Wanajiona kama wanaweza kuongea sana. Sasa wewe sawa, lakini sasa Mungu amekuacha wewe, amenichagua. Biblia ina mambo mengi sana ya kuongea. Bado mpaka nije nifikie siasa itakuwa nimeshakuwa babu labda. Wakati mwingine naambia nyie mnanichonganisha na Mungu. Usinisifie sana kupita kiasi.